Sasa wakati mimi nafikiria kuletea machipsi unakula, wewe unafikiria kumuua mtoto aliyoko tumboni. Una akili wewe? Ukoo wangu naujua vizuri.
Ndio nimeshasema mwachie Bravo. Kama hamwezi kumwachia Bravo, mnichukue mimi.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama.
Mtoto wa chini ya pua huwa achezewi kirahisi, maana ukichezea na wewe unachezewa. Sasa kachezewa shenzi mmoja huyo.
Sasa sikia nikwambie, wewe unaniita tipwa tipwa. Sasa tumekutana matipwa tipwa. Sasa siku zote uongo jitenga na ukweli, ipo siku itafahamika.
Mwangalie alivyo tipwa tipwa, kajazia kuanzia miguuni mpaka kichogoni. Unaweza ukajua na akili, kumbe zilo mshenzi. Ananiita mimi tipwa tipwa mwenzake. Mimi na utipwa tipwa gani? Mshenzi kweli. Ila anaonekana anafaa kwa matumizi ya binadamu, hasa kama mimi, maana ile minyama unajipakulia. Ila hamna. Mke wangu pisi mzuri, shenzi. Mdogo wako hatauzia jela maisha yake yote, mbwa.
Kimya changu.
Habari yako mkuu?
Tulia. We partner, hii tabia ya mkuku mkuku njiani we na shemeji yako umeanza lini? Alafu mbaya zaidi eti shemeji yako unataka kumwambie akupe mimi yani nini ninapopita mimi na wewe upite. Nisikilize nikwambie, upartner tuliuanza vizuri. Mimi nilitoka zangu huko Mauganda, wewe ukatoka zako sijui Zanzibar, lakini nikaja kuchunguza wewe sio Mzanzibar. Unawezaje kuwa Mzanzibar alafu na meno ya watu wa Singida walimalizeti? Nisikilize nikwambie, umeelewa? Kama ukishindwa kuwa kama kiongozi mimi ninavyotaka, ni bora upati na uishie hapa. Kila mtu achague njia yake.
Sasa sikiliza. Huyo mama Nyangeta wako nitakiwa mwambie apunguze mazoea na mimi. Sio mnafanya mambo yenu huko, anakuja kutuambia sisi mapartner wako. Anakuwa anategemea nini? Anakuja kuniambia eti oh, mara baba Nyangeta naichoma choma. Anataka mimi ananijengea nini kwenye akili mimi? Eh? Kama sio kutaka kunitengenezea matamanio mimi nianze kumtamani. Kusema ukweli.
Tulia. Nisikilize. Yaani unajua tunavyozungumza hapa ilitakiwa kwanza niwe nimeshakuonyesha uhalisia wa Wakuria tunakuaje. So unakuja tu unaanza kumzoea. Yule mwanamke mimi nimetoka naye Mara. Tumetoka Mara, hujui tulifanya nini kule Mara mpaka tukaja huku. Kwa hiyo usitaki kunipandisha mashitani nyoko. Nisikilize nikwambie. Mimi na wewe tusikosane kwa sababu ya hivyo vitu. Ila sasa ukitaka kujua maamuzi ya Vumbi au Mwanji ni leo. Lakini leo nimekuja na ngozi nyepesi kabisa. Maamuzi ya Mwanji. Mwanji ana huruma sana na kuhurumia. Lakini ningekuja na maamuzi ya Vumbi, upati na wa mimi na wewe ulikuwa basi. Kila mmoja angechagua maisha yake. Ungerudi sijui Zanzibar, Singida, mimi nikarudi Uganda. Kwa hiyo usitaki kunijua mimi ni nani.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Lakini umwambie basi mambo mengine asiwe anazungumza mbele yangu mimi. Eh? Kumbuka mimi ni partner wako, anaponiambia kwamba habari za kuchoma choma, mimi anakuwa ananitamanisha. Eh? Kama unavyojua sisi wanaume tukishaambiwa mambo ya kuchoma choma, akili inaruka, unawaza vitu vingi. Eh? Unawaza kabisa sijui na mimi yani hivi nianze kuchoma choma. Sema tuachane na hayo. Vipi yule kijana umemkamata?
Yaani hilo la kijana sidhani kama lina umuhimu kwa sasa nyoko. Uwezi ukataa kushika mimi ninaposhika. Hivi unataka kumchokoza simba amelala eti unamshika makalioni? Akishtuka pale utajua ana manyoya au hana manyoya. Sasa nisikilize nikwambie. We twende tu tuongozane tukamtafute, lakini ili la watu kusambana Singida from Uganda hilo litatuumiza mpaka kesho. We twende.
Wewe Sesi, mama yako ameniambia kwamba wewe umempa taarifa kwamba unataka mimba itoke. Hivyo una akili? Akili yako inafanya kazi vizuri? Unajua hatari ya kutoa mimba wewe? Na kuuliza unaijua? Halafu Sesi, mbona mimi baba yako najitahidi kuzungumza na wewe vizuri? Sasa hivi nimekuahidi kuwa nakuletea machipsi kila muda, angalau kidogo ujisikie amani. Eh? Ule unenepe. Mtoto aliyoko tumboni anenepe. Sasa wakati mimi nafikiria kuletea machipsi unakula, wewe unafikiria kumuua mtoto aliyoko tumboni. Una akili wewe? Ukoo wangu unaujua vizuri. Sisi tuna mizimu, tena mizimu mibaya. Ikiona damu tu wewe unakufa. Unataka kufa? Unataka kufa na kuuliza? Usije ukajaribu upumbavu, usijaribu ujinga. Umenielewa? Na wale wako kujichanganya. Mimi silisema nitakuua, sitakuua, utakufa mwenyewe, mshenzi wewe.
Ndio baba, nataka hii mimba niitoe, maana naona sitotimiza ndoto zangu. Nimeshuhudia marafiki zangu wengi waliobeba mimba utotoni wakiishi maisha magumu. Kwa hiyo mimi sitaki kuishi maisha hayo. Kwa hiyo nimeamua nataka nitoe hii mimba.
Samahani mwalimu, juzi tulipokutana uliniambia nijiongeze, lakini sikuelewa ulikuwa unamaanisha nini. Mimi shida yangu ipo pale pale, mdogo wangu nataka atoke jela. Sasa hebu niambie, kama ni pesa nitakupatia.
Unajua nini? Wewe ni mtu mzima. Nilipokuambia jiongeze, nilimaanisha. Ukiangalia hapo unaona una vitu vyangu kabisa, eh? Vya kusababisha mdogo wako atoke jela. Alafu yani in short kwamba unatembea umeivisha, unasubiri kuliwa. Na mimi ndo mwalimu, mtu wa kazi. Siwezi kuacha kazi wakati sina kazi. Jiongeze.
Unamaanisha nini mwalimu? Unataka mapenzi au?
Kumbe unanielewa. Alafu wewe mtu mzima, eh? Yaani unataka tuzunguke sana mbuyu wakati kuna vitu shortcut vinaeleweka, eh? Mimi ni mtu wa kazi. Vitu vyenyewe vidogo hivi hata kwenye ganja havijai, eh? Leta mbuguswa tuzitumie, eh? Mwalimu bwana. Watu na CV zetu, education imejaa hapa. Eh? Na mimi ndo mwalimu wa kwanza, eh? Kukomaa na watu wenye kesi ndogo ndogo kama hizi. Mdogo wako kesi yake ni ndogo sana. Nitalishughulikia mpaka sasa unajua nimefikia asilimia ngapi. Jiongeze.
Hivi wewe mwalimu na akili? Akili yako inafanya kazi kweli? Yaani mtu akikutazama anaonekana mtu mwenye heshima. Kumbe huna lolote. Sasa sikia nikwambie. Mimi sio wale uliowazoea. Koma.
Mbona mwaka kwangu nataka kuwa mbaya? Eh? Yaani mimi najitahidi kukufanyia unavyotaka ujisikie amani, kama umebeba kiumbe changu bado unaleta dharau. Unaniambia habari za kuua, za kuua. Hivi huyu mtoto ana shida gani? Ana shida gani? Mbona mimi najitahidi kumuendoendo, kumtengenezea mazingira aone kwamba ana baba bora. Eh? Sio baba tu, baba wa mlezi bora. Shida nini? Kwani binadamu wana shukrani? Unataka kuwa kama kina Sabogo? Eh? Sabogo aliniahidi, akaniambia utakapo kanyaga na mimi niko popo. Lakini baadaye aliondoka kwa matusi na dharau. Unataka kuwa kama yeye? Shida nini wewe? Hey, jamani, nifanye wema gani mimi sasa? Hmm? Sasa naona kujichanganya mshenzi wewe. Ah. Hey, binadamu. Binadamu ni watu wabaya sana. Wa sana. Mbwa, tena mbwa. Hii. Unashauriana na watu washenzi wanakudanganya utoe mimba. Mshenzi nini? Na huyo mtu nikimjua nitakachomfanya, nitamfanya hamna. Mbwa huyo.
Sikio la kufa lisikii dawa. Kakitu kadogo tu kadogo kambuguswa hata kwenye kiganja akajai. Mwalimu, nitakuonyesha walimu wangu. Hii shule mimi nimevimba nao mwanzo mwisho. Alafu mimi ndo mwalimu wa mtu kazi. Hmm? Amepita madam nani hapa? Madam Lisa. Kaja Madam Tina na wallet yake kaweka. Madam Lisa kapita nayo kama kipanga.
Anajua mimi nimehangaika vipi? Miaka 10 najituma najipinda kwa mama yako hamna kitu. Hata angekuwepo akanisikia mama yako pote ni mbali. Nimechoka. Mshenzi nini? Ala. Binadamu mbwa kenge wa mayai. Shenzi kabisa. Anaweza kaja kwako kwa wema tu. Aka oh, shenzi, shenzi, shenzi.
Koda dadeki, kafro dom dudu je. Mshenzi nini? Ala, mwambie, mwambie. Hapa kwenye kumwambia. Ila na mimi na kielele, hasira hizi sio nzuri. Akinitaja itakuwa mbaya hii. Mwanangu, chipsi, chipsi mayai.
Eh? Saizi Madam Tina ameenda kusoma huko. Na sidhani kama atarudi kwenye hii shule. Nabaki mimi mkulungwa. Alafu naletea zeshen zeshen. What is this? Unakuwa kama mashavu. Bwanga kapita wima, bwanga. Eh? Mimi ndo mtu wa kazi, mwalimu wa kwanza kuvunja mawe kwa ugoko. Hey, alafu vitu vingine simple tu hivi. Ila mdogo wako atauzia jela. Baba sio mimi. Ila unaweza uka
Samahani afande, naomba nafasi niende nikamwone mdogo wangu, kwa sababu tangu memkamata sijamuona, sijui anakula nini, analala sehemu gani.
Unasikia we dada? Yaani kuhusu swala la wewe sijui uje umuone mdogo wako kule gerezani, hilo swala lifute kabisa akilini mwako, kwa sababu yule mdogo wako alinyea serikali, kalimbikiza makosa zaidi ya matatu. Hivi unategemea serikali inamwachia vipi na wakati amenyea mkononi? Nisikilize nikwambie we dada, kuhusu swala la kuja kumuona mdogo wako, hilo lifute kabisa kwenye akili yako. Si unanielewa?
Afande, yule ni mdogo wangu wa pekee. Hata kama sina uwezo wa kumlisha, lakini hata kama nikimuona inakuwa bora.
Dada, acha kukumbatia vitu ambavyo huvijui. Nimekwambia hivi, mdogo wako huwezi kuja kumuona, amefungwa miaka 30. Tukisema tukupeleke kule mdogo wako umlishe miaka 30 unaweza? Eh? Na wakati unaona kabisa tumempa kifungo cha miaka 30 na sio 30 tu, tunamuongezea tena adhabu nyingine. Alafu unakuja unaanza kuongea ongea. Hebu punguza ka mdomo bwana. Unasimamisha serikali njiani kwanza kuielezea mambo ya kijinga kama hayo. Kama umekosa sehemu za kwenda, mara mia uombe nauli uende hata Singida kule ukawe mlima alizeti, ila sio kusimamisha serikali. Au unataka kunibalansie kidogo? Sasa mbona
Afande, naomba basi.
Moyo wangu unalia kimya, moyo wangu unalia kimya.
Sesi nyoko. Ili swala hebu naomba tuliweke vizuri mama. Unajua tulikutana na mama yako akawa ametueleza habari za kwamba eti Bravo sio mhusika wa mimba. Sasa na wewe ulishasema Bravo ndo mhusika wa mimba, hii imekaaje?
Samahani afande, ni kweli mimi nilimtaja Bravo, lakini Bravo sio mhusika wa hii mimba. Nilikuwa naomba mmwachie Bravo.
Nisikilize nikwambie sasa. Unajua mimi naongea na wewe kwa adabu sana mama. Usije ukawa kama Masesa una invest kifurushi cha wifi 70,000 alafu zinaishia episodi 5 kwa mwezi. Hivi huo ni mkataba gani? Sasa hebu weka wazi haya mambo. Kama hii mimba sio ya Bravo, tutajieni mwenye mimba ili tumweke mikononi. Serikali mnataka kuiaibisha eti? Eh? Mwaibishe serikali nyoko. Kwa serious bana. Utaweza kuna kula chakula mavi yako mbele yako. Hebu acha utoto wewe.
Ndio nimeshasema mwachie Bravo. Kama hamwezi kumwachia Bravo, mnichukue mimi.
Sesi nyoko. Eh. Sasa unafunga tena mlango. Mimi nimekuja kuchukua maswali kiustaarabu tu unanifungia mlango. Ama kweli kuishi na watu ni kazi. Ndio maana nilimsaidia Risa afu mwisho wa siku akatembea na Samiri Sukari. Ila hii kazi ya uaskari ni ngumu kweli nyoko. Lakini sio mbaya, tutasomana tu hapo eh.
Unajua sisi nakuonea huruma sana.
Hususani kwa hili janga ambalo uliko nalo mpaka sasa hivi la ujauzito. Hivi unatambua kwamba mpaka sasa hivi shuleni kuna tume ya uchunguzi imeundwa kwa sababu yako? Japo Madam Tina anakutetea sana ili uendelee na masomo, lakini kuna haya mawili: uendelee na shule, aidha ufukuzwe shule, ndoto zako zipotee gizani. Sasa basi, nahitaji kujua hiyo mimba ni ya Bravo au la?
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika la nahisi.
Wewe.
Ah, mwalimu samani. Kuna sehemu mama kanituma na ameniambia niwahi. Na kuhusu hilo, ni kweli Bravo ndo mwenye hii mimba.
Ah, mbona sielewi hapa? Kama kuna mapicha picha mazonge mazonge hivi. Lakini sio kesi sana kwa sababu dada yake na Bravo mwenyewe ana ushirikiano. Itafahamika.
Vipi? Ni tamu eh? Kula mwanangu, kula. Kula unenepe. Ah, sasa nisikilize binti yangu mzuri. Nilikuahidi kila siku nitakununulia chipsi, tena chipsi mayai. Sema kwa bahati mbaya yule muuzaji nimekuta hajapata mayai bado, nikaona sio shida. Binti yangu mama mbeba chema tumboni, usikae na njaa. Nikaona nikuchukulie chips kavu, lakini jioni nakuletea chips mayai. Umeelewa binti yangu eh? Na hivi mama yako siku hizi hashindi nyumbani, basi nakuahidi utakula chipsi kila siku asubuhi na jioni mpaka uniambie baba inatosha. Na kitu kingine ninachokitaka mwanangu, ni wewe usije ukataja ukantaja kuwa mimi ndiyo niliyekuweka mimba. Umeelewa? Na jambo jingine, unajua binti yangu, toka ile siku imetokea bahati mbaya, mimi na wewe toka namna gani hatujarudia tena. Sasa kwa kuwa siku hizi mama yako hashindi nyumbani, anashinda huko kwenye majukumu yake, tunashinda wawili. Ilikuwa naomba ukimaliza kula hizo chipsi twende ndani nikatengeneze mambo ya internship, yani internship ili siku ya kujifungua usipate shida. Au unasemaje binti yangu? Lakini pia usije ukataja na kuomba, Nitakupa chipsi asubuhi, mchana na jioni, ila chipsi mayai au chipsi kuku utachagua wewe, maana yule muuzaji kafungua peke yake kijijini hapa, na nakuahidi banda lote la chipsi utakuwa unakula wewe. Umeelewa?
Baba, kumbe umenipa hizi chips ili nisiseme. Kama hutaki nitoe hii mimba, kusema nitasema.
Kimya changu kinaongea mengi, kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usi.